Huko Misri, jinsi nilivyowabeba kwenye mbawa za tai na kuwaleta kwangu.
Now, if you obey me fully and keep my covenant, then out of the nations you will be my treasured possessions. Although the whole earth is mine, you will be for me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words you are to speak to the Israelites.
Sasa kama mkinitii kikamilifu na kutunza agano langu, basi ninyi mtakuwa mali yangu ya thamani kubwa miongoni mwa mataifa yote, ijapokuwa dunia yote ni mali yangu. Ninyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayosema kwa wana wa Israeli.
So Moses went back and summoned the elders of the people and said before them all the words the Lord had commanded him to speak. The people all responded together, "We will do everything the Lord has said." So Moses brought their answer back to the Lord.
Kwa hiyo Mose akarudi akawaita wazee wa samahani. Kwa hiyo Mose akarudi akawaita wazee wa watu na kuwaambia maneno yote ambayo Bwana alikuwa amemwamuru ayaseme. Watu wote wakajibu kwa pamoja, tutafanya kila kitu Bwana alichosema. Naye Mose akarudisha majibu yao kwa Bwana.
Verses 9 says, The Lord said to Moses, "I am going to come to you in a dense cloud so that the people will hear me speaking with you and will always put their trust in you."
Mstari wa 9 unasema,
Then Moses told the Lord what the people had said.
Bwana akamwambia Mose, nitakujia katika wingu zito ili watu wanisikie nikinena nawe, na kila mara waweke tumaini lao kwako. Kisha Mose akamwambia Bwana yale ambayo watu walikuwa wameyasema.
And the Lord said to Moses, "Go to the people and consecrate them today and tomorrow. Make them wash their clothes and be ready by the third day, because on that day the Lord will come down on Mount Sinai in the sight of all the people. Put limits for the people around the mountain and tell them to be careful that you do not approach the mountain or touch the foot of it. Whoever touches the mountain is to be put to death."
Naye Bwana akamwambia Mose, nenda kwa watu ukawaweke wakfu leo na kesho, waambie wafue nguo zao na wawe tayari katika siku ya tatu, kwa sababu siku hiyo Bwana atashuka juu ya mlima Sinai machoni pa watu wote. Weka mipaka kuzunguka mlima kwa ajili ya watu, uwaambie muwe waangalifu, msije mkapanda mlima au kuugusa. Yeyote atakayegusa mlima hakika atauawa.
Let us pray.
Wacha tuamini.
Our dear loving Father, in the mighty name of Jesus.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu.
Father, look, we are gathered before you on this day,
Baba, tazama tumekusanyika siku hii ya leo,
being the day that you have chosen for us,
ikiwa ni siku umeichagua kwa ajili yetu,
that we may come before you, Jehovah, to worship you and to seek for thy face,
ili tukaweze kukutukuza na kukuabudu na kutafuta uso wako,
that we may be able to inquire from you, mighty Father.
ili tukaweze kutafuta kutoka kwako Baba yangu.
Father, we appreciate you so much, Jehovah,
Baba, tunakushukuru sana Yehova
for the gift of life today.
kwa ajili ya kipawa cha wokovu leo.
You have given us strength even today,
Umetupa nguvu hata siku ya leo
that we may gather, Jehovah, in your sanctuary
ili tukaweze kukusanyika patakatifu pako
on this day that, Jehovah, you have commanded us to come before you
katika siku hii ambayo umetuamuru tukaweze kuja mbele zako
as a day of rest before you, Jehovah.
kama siku ya kupumzika mbele zako Yehova.
Look, Jehovah, I have read this word before the hearing of your people.
Tazama Baba, nimesoma andiko hili kwa masikio ya watu wako.
How I ask you, mighty Father,
Jinsi gani nakuuliza Baba mkuu,
that you may arrest their hearts and their minds,
ukaweze kushika akili zao na nafsi zao,
that they may get to hear and to see the word of the Lord,
ili wakaweze kusikia na kulielewa neno lako,
that it May be impacted in their hearts,
ili likaweze kuandikika katika mioyo yao,
so that Jehovah God Almighty,
ili kwamba Yehova Mungu mkuu
they may be transformed, even Jehovah, they prepare to appear before you.
wakaweze kubadilisha watu wanapojiandaa kujiwasilisha mbele zako.
Father, I choose to decrease that you may increase in this service today.
Baba, nachagua ya kwamba kuweze kuongezeka katika ibada hii leo,
That Jehovah, you alone may be exalted in this place.
ili wewe pekee ukaweze kukwezwa mahali hapa,
That you alone, Jehovah, you may be worshipped in all reverence.
ili wewe hapa ukaweze kuabudiwa katika hali zote,
In the mighty name of Jesus, may you bless their listening, Lord.
katika jina kuu la Yesu. Barikisha kusikia kwao, bariki usikivu wao, bariki usikivu wao.
Bariki usikivu wao, the Lord God Almighty, that even today as they get out of this place, they may not get the same way they came.
Baba mkuu Mungu Mwenyezi, hata leo wanapotoka mahali hapa wasibaki sawia jinsi walivyokuja,
But Jehovah, you may have Jehovah transformed them in their hearts.
lakini Yehova ukawa umebadilisha katika mioyo yao,
And they, Jehovah, my Father, they may draw near and near to you, Jesus.
na Yehova Baba yangu akaweze kuja karibu na kusonga karibu karibu nawe, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we bless you, we honor you, for there is none like you.
Tunakubariki, tunakuheshimu kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni kwa jina kuu la Yesu
For it is in the mighty name of Jesus we do pray, trusting and believing.
tumeomba kuamini.
Amen.
Amina.
I may the church say amen.
Na kanisa liseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have read from the book of Exodus,
Tumesoma kutoka kitabu cha Kutoka,
Exodus chapter 19,
Kutoka sura ya 19,
and the narrative in that particular book,
na mwongozo katika Biblia, kwa kitabu hicho
maelezo katika kitabu hicho,
na maelezo katika kitabu hicho
it is speaking about the Israelites
inazungumzia kuhusu wana wa Israeli
who had journeyed from Egypt towards the land of Canaan.
ambao wamesafiri kutoka Misri kuelekea Kanaani.
Hallelujah.
Haleluya.
And we all know that we as a people, as a church,
Na tunajua sisi kama watu binafsi, kama kanisa,
we are also preparing to go to encounter the Lord
pia tunajiandaa kwenda kukutana na Bwana
at the holy mountain that He has called us to go there.
katika mlima mtakatifu ambaye ametuita tukaweze kwenda huko.
This mountain is at Menengai.
Huu mlima uko katika Menengai.
The Lord has called us as a church to go there,
Bwana ametuita kama kanisa kwenda huko
for He has promised mighty and awesome things.
kwa sababu ametuahidi mambo makuu na mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
And we know even as we appear before the Lord,
Na tunajua hata tunapojiwasilisha mbele za Bwana
or as we prepare to appear before the Lord,
au tunapojiandaa kujiwasilisha mbele za Bwana,
we have ways to prepare.
tuko na njia za kujiandaa.
We have various ways on how to prepare to appear before the Lord.
Tuko na njia mbalimbali za kujiandaa jinsi ya kujiwasilisha mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why today I want to speak about how to appear before the Lord,
Ndiposa leo nataka kunena kuhusu jinsi gani ya kujiwasilisha mbele za Bwana,
so that when we prepare to appear before the Lord,
ili kwamba tunapojiandaa kujiwasilisha mbele za Bwana
we'll have to understand on how to appear before the Lord.
tukaweze kuelewa jinsi gani ya kujiwasilisha mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And we have taken this appearing before the Lord
Na tumechukua huku kujiwasilisha mbele za Bwana
from the narrative of the children of Israel,
kutoka kwa maelezo ya wana wa Israeli,
how they journeyed towards the land of Canaan.
jinsi vile walianza safari kutoka Misri kuelekea Kanaani.
Hallelujah.
Haleluya.
For the Bible says that after the Israelites had reached the desert,
Kwa kuwa Biblia inasema kwa kuwa baada ya Wanaisraeli wamefika katika jangwa,
or they had crossed the Red Sea,
ama baada ya kuvuka bahari Shamu,
after the Lord had helped them to cross the Red Sea,
baada ya Bwana kuongoza kuvuka bahari ya Shamu,
they found themselves in the desert.
walijikuta katika jangwa.
Hallelujah. The Bible says that they journeyed from Egypt to Israel.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba walisafiri kutoka Misri hadi Israeli.
No, the journey from Egypt to Israel or to Canaan.
Walifanya safari kutoka Misri hadi
Safari ya kutoka Misri kwenda Kanani.
Safari ya kutoka Misri hadi Kanaani
It was to take only 3 days.
ilipasa kugharimu siku tu 3.
Hallelujah. But the Bible says the Lord gave them a way to follow.
Haleluya! Lakini Biblia inasema Bwana aliwapa njia ya kufuata,
Because we had other way that they had to follow or they had to go through.
kwa kuwa kulikuwa na njia zingine ambazo wangeweza kuzifuata ili kupitia,
That it may be able to direct them directly to Canaan.
ili waongoze moja kwa moja hadi mji wa Kanaani,
That promised land that the Lord had promised Abraham, Isaac, and Jacob.
hiyo nchi ya ahadi ambayo Bwana alikuwa ameahidi Abrahamu, Isaki na Yakobo.
But the Lord had to take them through the Red Sea
Lakini Bwana ilimpasa aweze kuwapitisha kupitia bahari ya Shamu,
because they encountered a very difficult way to pass.
kwa sababu waliweza kukutana na njia ngumu sana kuipita,
Passing through the Red Sea.
kupitia bahari ya Shamu.
And there the Lord showed them who He is
Na hapo Bwana akawaonyesha yeye ni nani
by dividing the Red Sea and helping them to pass through.
kwa kuweza kutenganisha bahari Shamu na kuwawezesha kupitia pale.
Hallelujah. So the Bible says, after they crossed the Red Sea,
Haleluya! Kwa hivyo Biblia inasema baada ya kuvuka bahari ya Shamu wakaingia katika jangwa, ile jangwa la Refidim.
they entered the desert, the desert of Rephidim. Hallelujah. And they moved further
Haleluya! Kisha wakasonga mbele
to the desert of Sinai.
hadi ile jangwa la Sinai.
In this desert of Sinai, there is a mountain called Mount Sinai.
Katika jangwa ya Sinai kuna mlima uitwao mlima Sinai.
In that particular desert.
Katika jangwa hiyo, haleluya,
Hallelujah. The Lord passed the Israelites through the desert.
Bwana aliweza kupitisha Wanaisraeli kupitia njia ya jangwa.
The Lord had a purpose why he had to pass them through the desert
Bwana alikuwa na kusudi ya kwake yeye kuwapitisha njia ya jangwa
and not to allow them to go directly to Canaan.
na sio kuwaruhusu waende moja kwa moja hadi mji wa Kanaani.
They had to experience the desert conditions.
Iliwapasa waweze kuhisi na kupitia zile hali ya jangwa.
Now, when they had settled at the desert of Sinai,
Sasa walipokuwa wameketi katika ile jangwa la Sinai,
the Lord came to Moses and spoke to him that I want these people to see me face by face.
Bwana akamjia Mose na akanena naye ya kwamba nataka watu hawa wanione uso kwa uso,
The same way you have been seeing me.
jinsi vile vile wewe umekuwa ukiniona mimi.
Hallelujah.
Haleluya!
And that's why he set some conditions
Na ndiposa akaweka mahitaji fulani au matakwa fulani,
on how these people will be able to see the Lord.
jinsi watu hawa wataweza kumuona Bwana.
And we have read from that book of Exodus 19,
Na tumesoma katika kitabu cha Kutoka 19,
because the children of Israel, these are the people who had been chosen by the Lord.
kwa sababu wana wa Israeli hawa ni watu ambao walikuwa wameteuliwa na Bwana.
That's why he had to make a distinction between Israel and other nations.
Ndiposa ilimsababisha aweze kuleta utofauti kati ya Israeli na mataifa mengine.
That's the reason why he drawn the entire soldiers of Egypt in Red Sea
Hiyo ndio sababu aliweza kufurika au kuweza kuzamisha majeshi wote wa Misri katika bahari ya Shamu,
to distinguish his own people from other people.
ili kutenganisha watu wake ye mwenyewe kutokana na watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why he said that you are my treasured possession.
Ndiposa anasema nyinyi ni milki yangu ya thamani,
That although the whole world belongs to me,
ya kwamba ingawaje ulimwengu wote ni wangu,
I have chosen you as a holy people.
nimewachagueni nyinyi kama watu watakatifu,
I have chosen you as a kingdom of priests.
nimewachagua kama taifa la makuhani.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are the words the Lord was speaking to Moses to tell the people of Israel.
Hayo ndiyo maneno Bwana alikuwa ananena na Mose aambie watu wa Israeli.
Hallelujah. We also know that the church of Christ,
Haleluya. Pia tunajua ya kwamba kanisa la Kristo
or the church belonged to Jesus,
au kanisa ni milki ya Yesu,
the church that was purchased by Jesus himself,
kanisa ambalo lilinunuliwa na Yesu mwenyewe
is a treasured possession before the Lord.
ni milki ya uhazina ya thamani mbele za Bwana.
And this church, as they continue with their service and their worship,
Na kanisa hili wanapoendelea katika ibada yao ya kuabudu, pia wanapaswa kujiwakilisha mbele za Bwana,
they also need to appear before the Lord. Because already the Lord has Sent a messenger this hour
Kwa sababu tayari Bwana amekwisha tuma mjumbe katika lisaa hili
who is speaking direct with the Lord
ambaye ananena moja kwa moja na Bwana
and bringing the information from the Lord to the church.
na kuleta ujumbe kutoka kwa Bwana hadi kwa kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why he's now telling us to appear before him.
Ndipo sasa anatuambia tuweze kujiwakilisha mbele zake,
To appear before the Lord in his own mountain.
tuweze kujiwakilisha mbele za Bwana katika mlima wake ye mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So, for us to appear before the Lord,
Kwetu sisi kujiwakilisha mbele za Bwana,
the Lord has promised, or he promised even the children of Israel,
Bwana aliahidi wana wa Israeli
that there are things I'm going to do
ya kwamba kuna mambo ambayo utaenda kufanya utakapojiwakilisha mbele zake.
when you appear before him. Even us, the Lord has promised us as we appear before him.
Hata sisi Bwana ametuahidi tunapojiwakilisha mbele zake,
We have these promises that the Lord has put forth.
tunazo hizi ahadi ambazo Bwana amezitoa.
But now there are conditions on how to appear or to prepare to meet him or to encounter the Lord.
Lakini sasa kunayo masharti ya jinsi ya kujiandaa kuweza kukumbana au kukutana na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
As we appear before the Lord,
Tunapojiwakilisha mbele za Bwana,
there are things we need to observe.
tuna mambo ambayo tunapaswa kuzingatia
And the promises the Lord has said,
na ahadi ambazo Bwana amesema au amezitoa.
or he has given, that now, that is Exodus 19 verses 5,
Kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5,
the condition that is putting forth,
masharti ambayo anatoa
that now if you obey me fully
ya kwamba sasa kama mkinitii kikamilifu na kutunza agano langu,
and keep my covenant, then out the nation will be out, then out of all nations you will be my treasured possession.
basi ninyi mtakuwa mali yangu ya thamani kubwa miongoni mwa mataifa yote.
Although all the world is mine,
Ijapokuwa dunia yote ni mali yangu,
you will be for me a kingdom of priests
ninyi mtakuwa ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
and a holy nation. Hallelujah.
Haleluya.
These are the promises the Lord gave to the Israelites.
Haya ndiyo ahadi ambazo Bwana alitoa kwa wana wa Israeli.
When Moses went back to the Israelites,
Kwa hiyo Mose akarudi kwa Waisraeli,
all the Israel responded that we shall obey everything that the Lord has said.
watu wote wa Israeli wakaitikia na kusema ya kwamba tutafanya yote jinsi Bwana amesema.
Even us, even today as a church,
Hata sisi leo kama kanisa
we have been called to appear before the Lord.
tumeweza kuitwa kujiwakilisha mbele za Bwana,
But the warnings that the Lord has to give
lakini ile maonyo ambayo Bwana anatoa
as we prepare to appear before the Lord,
tunapojiandaa kujiwakilisha mbele za Bwana,
one of the things we need to understand
mojawapo ya vitu ambavyo tunapaswa kuelewa
that we are not just going to appear before the Lord casually,
ya kwamba hatuendi kujiwasilisha mbele za Bwana hivi hivi,
or we are not just going to Nakuru,
ama hatuendi Nakuru
maybe to go and socialize with others,
kwenda na kufanya urafiki na wengine
or going just to greet other people because we had missed them,
au kwenda kusalimu watu wengine kwa kuwa tumewapeza
our long-time friend.
marafiki zetu wa muda mrefu.
Remember, we are going to appear before the Lord, the holy God, the terrible God of Israel.
Kumbuka tunaenda kujiwasilisha mbele za Mungu, Mungu mkuu wa Israeli,
Meaning there is something we need to do.
kumaanisha kuna kitu ambacho tunapaswa kufanya.
And back in your mind, you have to understand where you are going and whom you are going to encounter.
Katika mawazo yako unapaswa kuelewa ni wapi unaenda na ni nani unaenda kukutana naye.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, humility and reverence is very much important
Anasema unyenyekevu na hofu ya Bwana ni muhimu sana
as you prepare to appear before the Lord.
unapojiandaa kujiwakilisha mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Humility and reverence
Unyenyekevu na hofu ya Bwana
as you appear or as you prepare to appear before the Lord.
unapojitayarisha kujiwasilisha mbele za Bwana.
You should humble yourself
Unapaswa kujinyenyekeza
and you should fear the Lord.
na umche Bwana.
That's why he said, he's telling Moses
Ndiposa anasema, anamwambia Mose
that when these people appear before me,
ya kwamba watu hawa watakapojiwasilisha mbele zangu,
make sure you set a boundary for them.
hakikisha unaweka mipaka kwa ajili yao.
You should limit them.
Lazima uwazuie.
Hallelujah.
Haleluya.
That means you have to have reverence as you appear before the Lord.
Hiyo inamaanisha lazima uwe na hofu ya Bwana unapojiwasilisha mbele za Bwana,
Because the Lord God whom we are going to appear before
kwa sababu Bwana mkuu mwenyezi ambaye tunaenda kujiwasilisha kwake ni Mungu anayehukumu dhambi, ni Mungu wa kutisha.
is the Lord who judges sin. He's a very terrible God. So when you are going before him, you should go before him in all reverence,
Kwa hivyo unapoenda mbele zake, unapaswa kwenda mbele zake na hofu yote na unyenyekevu wote.
with all humility. Don't take there your kiherehere and everything.
Usipeleke pale kiherehere chako na kila kitu kingine.
The Lord is coming to his holy mountain,
Bwana anakuja katika mlima wake mtakatifu
and he has promised to heal us.
na ameahidi kutuponya.
He has promised to set us free.
Ameahidi kutuweka huru.
He has promised to heal all diseases under the sun.
Ameahidi kuponya magonjwa yote chini ya jua.
So meaning, as he has promised all these good things,
Kwa hivyo kumaanisha jinsi alivyoahidi mambo haya yote mema,
there is a way that we should also prepare to meet him.
kunayo njia nasi tunapaswa kujiandaa kukutana naye.
Always when we are going to meet the Lord who is going to heal us,
Kila mara tunapoenda kukutana na Bwana ambaye atatuponya, ambaye ataenda kutusaidia,
who is going to help us, it means we have got so many problems.
inamaanisha tunazo shida nyingi,
It means we have got so many burdens
inamaanisha tuna mizigo mingi
that it needs to lift them up
ambayo anapaswa kuiondoa kwetu kutoka kwa maisha yetu.
from our lives. Hallelujah.
Haleluya.
Even as you are preparing,
Hata tunapojiandaa,
you are not just going there casually.
hatuendi tu pale kimzaha,
Alafu utoke pale then urudi nyumbani hivyo hivyo.
alafu utoke pale urudi nyumbani hivyo hivyo.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
It means the level of your preparedness
Inamaanisha kiwango cha kujiandaa kwako
will matter on how the Lord will encounter you.
kitajalisha kuzingatia vile Bwana atakapokutembelea.
If you will go there just casually,
Ikiwa utaenda pale tu kimzaha,
you will return back with a curse.
utarudi ukiwa na laana.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
We are going before the Lord
Tunaenda mbele za Bwana na tunapaswa tujiandae.
and we need to prepare. And the Bible says we have to prepare in humility and in reverence
Na Biblia inasema lazima tujiandae katika unyenyekevu na kumcha Bwana, ili kwamba Bwana mkuu mwenyezi
so that the Lord God Almighty, when he comes in a dense cloud,
atakaposhuka kwa wingu lake kuu jeusi
in his awesome mighty visitation,
katika mtembeleo wake wa kupendeza mkuu, atakapokuja kutembelea watu,
when he comes to visit people, because he has said he's coming to visit people,
kwa sababu amesema anakuja kutembelea watu, anakuja kuwaponya watu,
he is coming to heal people, the state of your heart
hali ya moyo wako
must be really very, very, very much ready
lazima basi iwe iko tayari kabisa,
so that you also may be visited.
ili kwamba wewe pia uweze kutembelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Usiende kule kupiga mastori.
Usiende kule kupiga mastori.
If it is going there, you are going to worship the Lord.
Ikiwa ni kwenda pale, unaenda kumwabudu Bwana,
You are going to meditate upon the goodness of the Lord.
unaenda kuwazia kuhusiana na wema wa Bwana,
Because I also know that you have got your desires as you are going before the Lord.
kwa sababu pia najua unayo matamanio yako unapoenda mbele za Bwana.
You have your prayer requests as you are going before the Lord.
Una maombi yako ambayo unataka yajibiwe unapoenda mbele za Bwana.
You are not just going there as a tourist.
Hauendi pale tu kama mtu anayeenda kutembea.
You are going there with your burdens to present before the Lord.
Unaenda pale na mizigo yako kuiwasilisha mbele za Bwana, na unataka Bwana akusaidie ili kwamba utakaporudi kutoka kwa mlima huo,
And you want the Lord to help you. That when you come out from that mountain, the Lord will have eased your burden.
Bwana atakuwa ameweza kupunguza mizigo yako
And you'll have answered even the desires of your heart.
na amejibu hata matamanio ya moyo wako.
You will have answered your prayer request.
Atakuwa amejibu maombi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of Psalms 95 verse 6.
Wacha tusome kitabu cha Zaburi.
Zaburi 95.
Kitabu cha Zaburi 95.
Psalms 95 verse 6.
Zaburi 95 mstari wake wa 6.
What does the Bible say?
Je, Biblia inasema nini?
Even as I emphasize on humility and reverence.
Hata ninaposisitiza kuhusiana na unyenyekevu na kumcha Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalms chapter 95.
Zaburi 95.
Psalms 95.
Zaburi 95.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Come, let us bow down in worship. Let us kneel before the Lord our Maker."
njooni tusujudu tumwabudu, tupige magoti mbele za Bwana muumba wetu.
Meaning we are going before the Lord, going to worship Him.
Kumaanisha tunaenda mbele za Bwana kumwabudu.
And always when you go before the Lord to worship Him,
Na kila mara unapoenda pale mbele zake kumwabudu, tunaenda tunasujudu au kuinama mbele zake
we go and bow before Him. That is a sign of humility and a sign of reverence.
kama ishara ya unyenyekevu na kumcha Mungu.
And this humility and reverence must be true humility and reverence, not just outward reverence and humility.
Na unyenyekevu huu na kumcha Bwana huu lazima kuwe ni kwa kweli, sio tu ile kujionyesha.
Because the Lord is the one who sees the hearts of men.
Kwa sababu Bwana ndiye anayeona mioyo ya wanadamu.
He knows if indeed you have presented humility and reverence before Him.
Anajua ikiwa umewasilisha unyenyekevu na kumcha Bwana mbele zake.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the first point.
Hiyo ndio hoja ya kwanza au kipengee cha kwanza.
If there is any form of pride, because humility is always opposite to pride.
Ikiwa kunayo chembe-chembe yoyote ya kiburi, kwa sababu unyenyekevu ni kinyume cha kiburi,
Or I can say the antidote of pride is humility.
au unaweza sema tiba ya kiburi ni unyenyekevu,
Because pride is always there in our lives.
kwa sababu kiburi kila mara kiko katika maisha yetu.
We are so much arrogant, we are so much proud.
Sisi ni watu waliojawa na kiburi, waliojawa na majivuno.
Many a times the Lord does not even hear us.
Kwa wakati mwingi hata Bwana hatusikii kwa sababu ya kiburi.
It's because of pride. Because the Bible is very clear that is always in opposition with pride.
Kwa sababu Biblia i wazi ya kwamba yeye kila mara anapinga kiburi.
Where you seem to know everything,
Mahali ambapo inakaa kana kwamba unajua kila kitu,
you seem to be righteous and righteous.
unakaa kana kwamba wewe ni mwenye haki.
The Bible is saying that humility is very key.
Biblia inasema ya kwamba unyenyekevu ni nyeti sana.
When you appear before Him, He needs humility from your heart
Unapojiwasilisha mbele zake, anahitaji unyenyekevu ndani ya moyo wako na hofu ya Bwana kutoka kwa moyo wako.
and reverence from your heart. The second aspect
Ile kipengee cha pili
is purification and consecration.
ni kutakaswa na kutiwa wakfu.
You remember Moses, when the Lord was commanding Moses,
Unakumbuka wakati Bwana alikuwa anampa amri Mose,
where we have read in the book of Exodus 19:10.
pale ambapo tumesoma kitabu cha Kutoka 19:10.
I can still read there once more.
Naweza soma tena mara tena Kutoka 19 mstari wa 10.
Exodus 19:10. Then the Lord
Naye Bwana akamwambia Mose,
said to Moses, "Go to people and consecrate them today and tomorrow."
nenda kwa watu uwatie wakfu leo na kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
Make them wash their clothes
Waambie waoshe nguo zao
and be ready by the third day.
na wawe tayari katika siku ya tatu.
Because on that day the Lord will come down on Mount Sinai in the sight of all the people.
Kwa sababu katika siku ya tatu, kwa sababu siku hiyo Bwana atashuka juu ya mlima Sinai machoni pa watu wake.
So the instruction here is consecration.
Kwa hivyo maagizo hapa ni kutiwa wakfu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord commands us to be consecrated before we appear before Him.
Bwana anatuamrisha tuweze kutiwa wakfu kabla tujiwasilishe mbele zake.
And we have to understand what is consecration.
Na lazima tuelewe kutiwa wakfu ni nini.
Consecration just simply means
Kutiwa wakfu inamaanisha kwa lugha rahisi
it's just setting someone apart for the God's purpose.
ni kutenganisha mtu kwa ajili la kusudi la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When a priest is consecrated,
Wakati kuhani anatiwa wakfu,
he is set apart
anatenganishwa
for the purpose of the Lord,
kwa ajili la kusudi la Bwana,
for the purpose Of serving the Lord.
kwa kusudi la kumtumikia Bwana.
So the Bible is saying here that as we prepare to appear before Him,
Kwa hivyo Biblia inasema hapa ya kwamba tunapojiandaa kujiwasilisha mbele zake,
we should be purified and be consecrated before Him,
lazima tutiwe wakfu na tutakaswe mbele zake,
so that we can be able to appear before the Lord.
ili kwamba tuweze kujiwasilisha mbele za Bwana.
When Aaron was to appear before the Lord
Wakati Haruni alipaswa kujiwasilisha mbele za Bwana kama kuhani wa Mungu, Mungu ilimpasa amwamrishe Mose
as the priest of God, God had to command Moses to consecrate him first, or for him to be purified and be consecrated,
kumtia wakfu kwanza, au kwake yeye kutiwa wakfu na kutakaswa,
so that he can be given the garment,
ili kwamba aweze kupewa lile vazi
the priestly garment that will help him to appear before him,
la ukuhani ambalo litamsaidia ajiwasilishe mbele za Bwana, mbele za Bwana.
before the Lord. The priestly garment
Lile vazi la kikuhani
was to be given so that it can give him dignity and honor to appear before the Lord.
alipaswa kupewa lile vazi ili liweze kumpatia heshima na taadhima mbele za Bwana,
Heshima. So that he can be able to appear before the Lord.
ili kwamba aweze kujiwasilisha mbele za Bwana.
So consecration is very key.
Kwa hivyo kutiwa wakfu ni nyeti sana.
This means it is to be set apart.
Hii inamaanisha kutenganishwa, ni kutenganishwa kutokana kwa dhambi.
It is to be separated from sin. Hallelujah.
Haleluya.
That's why he says you have to go and wash their clothes. You have to wash your clothes before you appear before him.
Ndiposa anasema lazima uoshe mavazi yako kabla ujiwasilishe mbele zake.
Moses had to command them to wash their clothes
Mose ilimpasa waamrishe waweze kuosha mavazi yao
and be ready on that particular day.
na wawe tayari katika hiyo siku.
That means it's the washing of your garment.
Hiyo inamaanisha katika kuosha vazi lako, na unajua ile vazi.
And you know the garment. The garment is very much important for you to appear before the Lord.
Vazi ni muhimu sana kwako wewe kujiwasilisha mbele za Bwana.
And when the Lord is speaking about the garment,
Na wakati Bwana anazungumzia vazi,
He is speaking about your heart.
anazungumzia moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
He is speaking about the consecration of your heart.
Anazungumzia kutiwa wakfu kwa moyo wako.
You have to be set apart. You have to be separated so that you can be able to appear before Him, that He can be able to hear you.
Lazima utenganishwe ili uweze kujiwasilisha mbele zake, ili uweze kumsikia.
If there's still sin that is still staining your garment,
Ikiwa bado kunazo dhambi ambazo zinachafua vazi lako,
this garment that you are given by Christ Jesus Himself,
ili vazi ambalo ulipewa na Kristo mwenyewe alipoenda msalabani,
when you went to the cross, He handed you over the garment
aliweza kukupatia lile vazi
and He gave you a clean garment.
na akakupa vazi safi.
Hallelujah. And this garment, you need to keep it clean.
Haleluya. Na hili vazi lazima ulihifadhi likiwa safi, kumaanisha lazima uwe mtakatifu, kumaanisha alikupa vazi takatifu alipoenda msalabani pale.
Meaning you have to be holy. Meaning He gave you a holy garment when He went to the cross there. So the Bible is saying, when you appear before Him, or when you appear before me, your garment must be clean.
Kwa hivyo Biblia inasema unapojiwasilisha mbele zake au unapojiwasilisha mbele zangu, vazi lako lazima liwe safi.
Hallelujah.
Haleluya.
It must have no spot.
Lazima lisiwe na mawaa, liwe vazi jeupe kabisa lisilo na mawaa.
A very white garment. Spotless. Hallelujah.
Haleluya.
Ambaye haina doa
Vazi safi lisilo na madoa yoyote.
yeyote. Hallelujah.
Haleluya.
He's saying, let us clean our garment
Anasema wacha tusafishe mavazi yetu
by separating ourselves from sin.
kwa kujitenga kutoka kwa dhambi.
The only thing that can stain the garment,
Jambo la pekee ambalo linaweza tia madoa vazi ni dhambi.
it is sin. So he's saying here, purification and consecration.
Kwa hivyo anasema hapa ile kutiwa wakfu na kutakaswa
It is not only to the pastors, not only to the bishops,
sio kwa wachungaji pekee au sio pia kwa maaskofu pekee,
but to everyone who wants to appear before the Lord.
lakini kwa kila mtu ambaye anataka kujiwasilisha mbele za Bwana.
For everyone who wants to appear before the Lord in Menengai,
Kwa yeyote ambaye anataka kujiwasilisha mbele za Bwana kule Menengai,
or who is preparing to appear before the Lord in Menengai,
ama anayejiandaa kujiwasilisha mbele za Bwana Menengai, hata wale ambao watasalia nyuma
even those who remain behind, they will be following this one and one, one on one.
watakuwa wanafuatilia moja kwa moja.
It doesn't only mean that those who are going, they have to prepare.
Haimaanishi ati wale ambao wanaenda ndio wanapaswa kujiandaa, hata wale ambao hawaendi.
Even those who are not going, we are going, the Lord is going to come here in We are all the church of Christ.
Sisi wote ni kanisa la Kristo.
And he has promised, I am coming to visit you.
Na ameahidi, ninakuja kuwatembeleni, lakini ninapokuja kuwatembelea
But as I'm coming to visit you, there must some serious preparations.
lazima kuwe na maandalizi ya kumaanisha.
You have to prepare seriously for my visitation.
Lazima ujiandae kwa kumaanisha kwa ajili ya mtembeleo wangu.
And he said, there must be purification and consecration.
Na anasema lazima kuwe na kutiwa wakfu na kutakaswa.
We must be set apart.
Lazima tutenganishwe.
We must be set apart from sin.
Lazima tutenganishwe kutoka kwa dhambi.
Where we are going, it is not a tourist attraction site.
Mahali tunapoenda sio mahali pa kuvutia watalii.
We are going to meet the Lord.
Tunaenda kukutana na Bwana.
And as you are going to meet the Lord,
Na tunapoenda kukutana na Bwana
it's a very serious, serious encounter.
ni makabiliano ya kumaanisha sana.
You have to meet this Lord, who is Holy Lord,
Lazima ukutane na Mungu huyu mtakatifu katika njia ya takatifu sana,
in a very holy way. By being purified in your mind,
kwa kutakaswa katika mawazo yako, kwa kutakaswa moyoni mwako, kwako wewe kukutana na Bwana.
by being purified in your heart, for you to meet the Lord. If there are sin that still entangles, you are still entangled in sin.
Ikiwa kunayo dhambi ambayo bado imefunganishwa nawe,
If there are still sin that is still disturbing you,
ikiwa bado kungali na dhambi ambayo inakusumbua, iwe ni dhambi ya usherati, iwe ni uongo na udanganyifu,
be it sexual immorality, be it lies and deception, or any kind of falsehood in your heart,
au aina yoyote ya udanganyifu moyoni mwako, iwe kunayo aina yote ya kiburi moyoni mwako,
any form of pride in your heart, these are the stains that will make you not be purified as you go before the Lord.
haya ndiyo mawaa au madoa ambayo yatakufanya usitakaswe unapoenda mbele za Bwana, iwe ni masengenyo na masingizio.
Be it gossip and slander. These are the things that will not allow you to go before the Lord.
Haya ndiyo mambo ambayo hatakuruhusu uende mbele za Bwana, kwa sababu wakati mwingine,
Because at times, many a times the Lord has been calling us to his mountain.
mara mingi Bwana amekuwa akituita katika mlima wake.
We go to his mountain and we come back the same way we went.
Tunaenda katika mlima wake na tunarudi jinsi tulivyoenda, au wakati mwingine
Or at some point, or sometimes, we come even much worse.
tunarudi tukiwa hali mbaya zaidi.
What is the problem?
Je, shida iwapi?
The problem is on how to prepare.
Shida iko katika jinsi ya kujiandaa.
Watu wanaenda tu alafu wanarudi vile wanabaki tu vile walikuwa.
Watu wanaenda tu kutalii alafu wanarudi wakiwa vile walikuwa.
The Lord is saying, let us prepare.
Bwana anasema wacha tujiandae, kwa sababu
Because we need to be able to set some goals.
tunapaswa kuweka baadhi ya malengo hapa kama Malindi,
Here as Malindi, for the ones who are going, and for the ones who will be following live on YouTube or on radio or on TV,
kwa wale ambao wanaenda na wale ambao watafuatilia katika runinga au katika mitandao ya kijamii.
you have to have set your goals
Lazima uwe umeweka matarajio au malengo ya kwamba katika mwaka wa 2026 napaswa niwe mtu tofauti kabisa.
that in the year 2026, I need to be a very different person. I don't want to remain the same person I've been in 2025.
Sitaki nisalie kuwa yule mtu ambaye nimekuwa katika mwaka wa 2025.
This is a very serious question that you should be asking yourself.
Haya ni maswali nyeti ambayo unapaswa kujiuliza kama kijana
As a youth, as you are going to appear before the Lord,
unapoenda kujiwasilisha mbele za Bwana.
what are your goals?
Je, malengo yako ni gani?
What are your desires?
Je, matamanio yako ni gani?
As a woman or as women, as you are going to appear before the Lord, what do you want the Lord to do for you?
Kama wamama unapoenda kujiwasilisha mbele za Bwana, je, unataka Bwana awafanyie nini?
Hallelujah.
Haleluya!
If you reflect back what the year 2025 has been in your life,
Ikiwa utazingatia na kuwazia vile mwaka 2025 umekuwa,
2026 is ahead of us here.
mwaka 2026 uko mbele yetu hapa, lakini ukiwa na ahadi mingi,
But with a lot of promise. But there are things you have to do so that you can be able to gain those promises.
lakini kuna mambo unapaswa kufanya ili uweze kupata hizo ahadi.
He is saying, you must be purified, you must be consecrated first.
Anasema lazima utakaswe, lazima utiwe wakfu kwanza, ili kwamba utakapoenda mbele za Bwana na ukiwa na maombi yako na matarajio na matamanio yako yote,
So that when you go before the Lord, with all your prayer requests, with all your desires, you will come there with your fulfilled desires.
utatoka kule ukiwa matamanio yako yameweza mtu tofauti,
A different person. Not the same person used to be in 2025.
sio yule mtu ambao ulikuwa katika mwaka 2025.
Hallelujah.
Haleluya!
We have to be set apart.
Lazima tutenganishwe
So that the Lord, as he comes to visit,
ili kwamba Bwana anapokuja kututembelea, kwa sababu kwa hakika ameahidi kututembelea.
because indeed he has Promised to visit. He is coming to visit in a dense cloud.
Anakuja kutembea katika wingu lake kule usiku.
He is coming to visit in a rain.
Anakuja kututembelea kwa mvua.
Hallelujah.
Haleluya!
Now as he comes, you have to be ready for that visitation.
Sasa anapokuja lazima uwe tayari kwa ajili ya mtembeleo huo,
So that that visitation must may or locate you.
ili kwamba huo mtembeleo uweze kukupata.
Hallelujah.
Haleluya!
Usiende bure na ukuje hivyo.
Usiende bure na urudi hivyo.
Have it in your heart that, Lord, I am coming before you and you have promised to come in that field, in that mountain.
Iweke moyoni mwako ya kwamba Bwana, ninakuja mbele zako na umeahidi kuja katika uwanja huo, katika mlima huo.
You have promised to raise many cripples.
Umeahidi kuinua viwete wengi,
You have promised to heal many sick people.
umeahidi kuponya wagonjwa wengi,
But me as an individual, as I'm coming before you, Lord,
lakini mimi kama mtu binafsi naja mbele zako.
how I pray that you may remember me too.
Jinsi gani naomba ya kwamba unikumbuke mimi nami.
You might be sick
Huenda wewe ni mgonjwa katika miili yenu,
in your bodies. You might be sick
huenda ukawa mgonjwa
in your spiritual life.
katika maisha yako ya kiroho, huenda umekwama katika maisha yako ya kiroho.
You might have stagnated in your spiritual life. This is the time as you prepare to appear before the Lord.
Huu ndio wakati unapojiandaa kwenda mbele za Bwana.
This is the moment that He must transform you.
Huu ndio wakati ambayo lazima akubadilishe, lazima akubadilishe, lazima akuponye.
He must change you. He must heal you. Your physical healing and spiritual healing.
Ile uponyaji wako wa kihalisia na pia uponyaji wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya!
You are telling the Lord that the way I've used to worship you in 2025,
Unamwambia Bwana ya kwamba vile nimekuwa nikikuabudu mwaka 2025, nimekuwa nikikuabudu katika viwango vya chini, lakini Bwana ninakuja mbele zako,
I've been worshiping you in low levels. But Lord, I am coming before you. I need another level of service
ninahitaji kiwango kingine cha huduma,
to serve you differently from 2025.
nikutumikie kwa njia tofauti kando na vile mwaka 2025.
Hallelujah. How many have that desire in their heart?
Je, ni wangapi wana hilo tamanio mioyoni mwao?
Just raise up your hand if you have that desire in your heart.
Inua tu mikono yako ikiwa una hilo tamanio moyoni mwako.
You are saying that 2025 I've been serving you in a low level.
Unasema mwaka 2025 nimekuwa nikikutumikia katika kiwango cha chini, lakini mwaka 2025, mwaka 2026
But 2025, no, 2026, I need to see some transformation.
lazima nione mabadiliko.
I need to see some changes in my spiritual life.
Lazima nione mabadiliko katika maisha yangu ya kiroho.
Hallelujah. So that you can have impact in this church.
Haleluya! Ili kwamba ukaweze kuwa na athari katika kanisa hili.
Not just serving the Lord casually.
Sio kumtumikia tu Bwana kiholela holela.
That being your desire, ikiwa hiyo ndio tamanio yako, it is also my desire
Iwe ni tamanio lako. Ikiwa hilo ndio tamanio lako, basi pia nami ni tamanio langu kumtumikia Bwana kwa njia tofauti,
to serve the Lord differently. Not the same way I used to serve Him in 2025.
sio vile nilikuwa namtumikia katika mwaka 2025.
Hallelujah.
Haleluya!
To be set apart.
Kutenganishwa.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why we have been preparing in prayer and fasting.
Ndiposa tumekuwa tukijiandaa katika maombi na kufunga.
You are asking the Lord aondoe dhambi zote ambaye zinakusumbua sumbua kila wakati.
Unamuuliza Bwana aondoe dhambi zote ambazo zinakusumbua sumbua kila wakati.
Hallelujah. You are telling that the Lord, I want when I appear before you,
Haleluya! Unamwambia Bwana, nataka nitakapojiwasilisha mbele zako,
when you pass and you heal people, that you should not pass me by.
wakati unaponya watu, ya kwamba usinipite, usinipite.
Usinipite. Hallelujah. So we have to prepare.
Haleluya! Kwa hivyo lazima tujiandae.
There is much need for us to prepare.
Kuna hitaji kuu sana kwetu sisi kujiandaa tunapoenda katika mkutano.
Tunapoenda katika mkutano, sio mahali umeketi alafu unaanza kupiga story.
Sio mahali pa kwenda na kupiga story.
Hallelujah.
Haleluya!
As you are going to that meeting, we are not going to sasa tunaenda kusalimiana sisi na high five pale.
Unapoenda katika mkutano huu,
No, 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 no.
wengine wetu tunaenda kusalimiana mahaifa pale. Hapana, hapana.
Oh, ama ndio unapenda kutembea tembea, mara umeenda kwa choo, mara sio umeenda wapi?
Ama wewe ndio unatembea tembea uwanja wote, mara uko kwa choo, uko wapi?
No, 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 no.
Hapana, hapana.
When you are going to the meeting of the Lord,
Unaenda katika mkutano wa Bwana.
as you are going to the meeting of the Lord, it's a very serious meeting.
Unapoenda katika mkutano wa Bwana, ni mkutano wa kumaanisha.
Hallelujah.
Haleluya!
Very serious meeting.
Mkutano wa kumaanisha.
We are going there with a mission and a purpose.
Tunaenda pale tukiwa na misheni na kusudi.
We want the Lord to visit us.
Tunataka Bwana atutembelee.
You just take it like this.
Wewe chukulia tu kwa njia hii.
With me as I am going
Ninapoenda pale kama mwangalizi, nataka Bwana nitembelee, nataka Bwana nibadilishe.
I want the Lord to visit me. I want the Lord to change me. Hallelujah.
Haleluya!
Because he has promised, as he comes, he is going to lift the cripples.
Kwa sababu ameahidi anapokuja ataenda kuinua viwete,
He's going to open the deaf ears.
anaenda kufungua masikio ya viziwi,
He's going to open the blind eyes.
anaenda kufungua macho ya vipofu, anakuja kuyeyusha uvimbe, anakuja kufutilia mbali virusi vya ukimwi, na akiwa na nguvu na mamlaka.
He's coming to dissolve tumors. He's going to delete HIV AIDS with that power and authority. Hallelujah. So as he's coming with that power and authority,
Haleluya! Kwa hivyo anapokuja na nguvu na mamlaka hayo, hata nami naamini nitakapokuwa katika mkutano huo, anapokuja kufanya haya yote,
I also believe as I will be in that particular meeting, as he comes to do all these things, he is coming to perform some surgery in my heart.
anakuja kufanya upasuaji moyoni mwangu,
That the heart that has refused to serve the Lord well,
ya kwamba moyo ambao umekataa kumtumikia Bwana vyema, ninamuuliza atakapokuja
I'm asking him, when he comes to perform some surgeries in this heart,
kufanya upasuaji moyoni wa mwangu, huu moyo ambao kila mara umependa ulimwengu, ambao umependa mambo ya dunia hii, ninaenda kumuuliza ninapokuwa katika mkutano huo,
this heart that always loves the world, that loves the things of this world, I'm going to ask him as I am in that meeting, because I will write all my things here.
kwa sababu nitaandika mambo yangu yote hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
I'm urging us all, even as you are going to appear before the Lord, make sure you write your things here.
Ninawasihi sisi wote, hata mnapoenda mbele za Bwana, hakikisha mnaandika mambo yenu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Marlon, go and write your things here,
Mara nenda uandike vitu zako katika kitabu, ili kwamba unapokuwa katika huo mkutano
so that when you are in that meeting, you are not just going to move, move around as you see people wale ambao tulikutana nao kitambo, sijui mwaka gani, sijui tulikutana Menengai namba ngapi. No.
hautaenda tu kuzunguka zunguka kule kukutana watu ati sijui tulikutana naye mwaka gani katika mkutano gani. Hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, sijui unaenda kutafuta sijui boyfriend ama sijui girlfriend kwa hiyo mkutano.
Sijui unaenda kutafuta rafiki yako wa kiume au wa kike katika mkutano huo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
You are going before the holy God of Israel,
Unaenda mbele za Mungu mkuu wa Israeli,
the terrible God who comes and judges sin,
Mungu wa kutisha anayekuja na kuhukumu dhambi,
the one who came down and he killed Ananias and Sapphira
yeye aliyeshuka na kumuua Anania na Safira
in this dispensation of grace.
katika majira haya ya neema.
So as you are going to appear before him,
Kwa hivyo unapoenda kujiwasilisha mbele zake,
we appear before him in humility and reverence,
tunajiwasilisha mbele zake na hofu kuu na unyenyekevu, tukimwelewa yeye ni nani.
understanding who he is. We understand God, he is holy God.
Tunaelewa Mungu ni Mungu mtakatifu.
We are not just going there casually like this.
Hatuendi tu kimzana kiholela holela tu namna hii.
Hallelujah.
Haleluya!
Those are the things as you prepare.
Hayo ndiyo mambo unapojiandaa.
When you are just in the field,
Wakati unapokuwa katika ule uwanja,
you have written your vipengee unataka Bwana akutendee.
umeandika vipengee vyako vyote ambavyo unataka Bwana akutendee.
In fact, you are writing it today,
Hata hivyo unaviandika vyote leo,
because tomorrow in the morning you are beginning the journey.
kwa sababu kesho asubuhi tunaianza safari.
Write them today here.
Ziandike leo hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
So when you are in the meeting of the Lord,
Ili kwamba unapokuwa katika mkutano wa Bwana, unajua anakuja kutembea.
you know He is coming to visit. So you are just expectant.
Kwa hivyo unatarajia tu
And you are remembering every vipengee in what you have written.
na unakumbuka kila kipengee ambacho umeandika,
Every vipengee, every desire you have written.
kila kipengee, kila tamanio ambalo umeliandika unazitajanga tu mbele za Mungu.
Unazitajanga tu mbele za Mungu. Wakisema tu wakati unaendelea kuabudu, unaabudu tu Jehova.
Wakati wanaabudu na wewe unaendelea kuabudu tu Yehova, unaabudu tu Yehova, alafu unapiga magoti unaomba, alafu unakumbusha Bwana hivyo vipengee vyote.
Unaabudu tu Jehova. Then unapiga magoti unaomba. Alafu unakumbusha Bwana hizo vipengee zako. Hizo siku mbili unakumbushanga tu Mungu kwa hizo vipengee zako ya mkutano.
Hizo siku mbili unakumbusha tu Bwana hizo vipengee kwa hiyo mkutano zote unazitaja.
Zote unazitaja. Hallelujah.
Haleluya!
And I tell you, if you have prepared well, you have set us, you have set up, you have been set apart.
Nani nakwambia, ikiwa umejiandaa vyema, umeweza kutenganishwa, umesema hapana kwa dhambi.
Umesema no to sin. Hallelujah.
Haleluya!
The Lord is so faithful.
Bwana ni mwaminifu sana, anakuja kukusikia na hata kusaidia.
He is coming to hear you. And he will help you. Hallelujah.
Haleluya!
That is purification and consecration.
Hiyo ni kutoa wakfu na kutakaswa.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Consecration.
Kutiwa wakfu ni muhimu sana, ni kutenganishwa kwa wanaoamini.
It is very much important. It is being set apart. For believers have been called to consecrate themselves.
Wanaoamini wameitwa wajitie wakfu, wajitie wakfu
To consecrate themselves to God.
Kwa Mungu.
The book of Romans, Romans chapter 12.
Kitabu cha Warumi, Warumi 12.
Let us read there very fast.
Wacha tusome pale kwa wepesi.
Romans chapter 12.
Warumi 12.
We are called to be consecrated
Tumeitwa tutiwe wakfu mbele za Bwana.
before the Lord. This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema, mstari wa kwanza.
Verses 1. Therefore I urge you, brothers and sisters,
Kwa hiyo ndugu zangu, ninawasihi
in view of God's mercy,
kwa rehema zake Mungu,
to offer your bodies as living sacrifice,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
holy and pleasing to God.
takatifu na inayompendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
This is the true and proper worship.
Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hallelujah.
Haleluya!
You see what the Bible says?
Unaona kile Biblia inasema,
When he's calling you to be consecrated,
wakati anakuita utiwe wakfu, hivi ndivyo anamaanisha.
this is what it means. He is urging you to offer your bodies as a living sacrifice,
Anakusihi utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai, takatifu, inayompendeza Mungu.
holy, pleasing to God. When you offer your body as a living sacrifice
Unapotoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai, iwe mwili takatifu mbele za Bwana.
to be holy before the Lord, hallelujah, it will please the Lord.
Haleluya! Itampendeza Bwana.
And he is saying, when you offer your bodies, your consecrated bodies that have been offered before the Lord
Na anasema utakapotoa mwili wako, mwili yenu iliyotiwa wakfu ambayo imetolewa mbele za Bwana, iwe miili takatifu mbele zake, basi anathibitisha ya kwamba, na anasema
to be holy before him, he is affirming that, and he is saying that this is proper.
ya kwamba hii ndio inayostahili.
Hallelujah.
Haleluya!
That this is proper worship.
Ya kwamba hii ndio ibada inayostahili.
This is true, your true and proper worship to the Lord.
Hii ndio ibada yenu iliyo ya maana mbele za Bwana.
This is what he'll only see
Hichi ndicho ambacho utaona pekee
when you offer your body as a living sacrifice,
utakapotoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai, takatifu mbele za Bwana.
holy before the Lord. He says, when he is in heaven, his eyes are wide open to you.
Anasema wakati ako mbinguni, macho yake yako wazi kabisa kwako unapoomba kwake.
When you pray to him, the Bible says that his ears are open, attentive to your prayer.
Biblia inasema ya kwamba masikio yake yako makinifu kwa maombi yako.
Hallelujah.
Haleluya!
These are the conditions as to how the Lord works.
Haya ndiyo masharti, au ndivyo vile Bwana anafanya kazi.
The Lord cannot be hongored. He cannot be bribed.
Bwana hawezi chukua hongo na hawezi hongwa.
You cannot go before the Lord with shortcuts.
Hawezi enda mbele za Bwana na njia za mkato.
He has some standard he has set
Ana viwango ambavyo ameweka ya kwamba kwangu mimi kuja kwako, kwangu mimi kukusikia, kwangu mimi kukuona,
that for me to come to you, for me to get to hear you, for me to get to see you, you have to offer your bodies
lazima mtoe miili yenu takatifu mbele yangu.
holy before me. If you offer your body holy before me, meaning you have set yourself apart
Ikiwa utatoa miili yenu ikiwa takatifu mbele zangu, kumaanisha umejitenganisha kwa Bwana akutumie,
for the Lord to use you, for the Lord to manifest himself to you,
kwa Bwana aweze kujidhihirisha kwako, kwa sababu amethibitisha
because he has affirmed that is a true and proper worship.
ya kwamba hiyo ndio ibada ya kweli na inayostahili.
Meaning other worship,
Kumaanisha aina zingine za ibada, mambo mengine,
other things. Oh, sijui ati napanda mbegu, sijui umepea Mungu pesa, sijui umepea sijui pastor pesa, ati ndio sasa Mungu akusikie, ati sijui Mungu akupone. Those are other things.
hayo ni mambo mengine.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why he doesn't see all those things.
Ndiposa haoni mambo hayo yote.
So many people are in such a kind of deception.
Watu wengi wako katika aina hiyo ya udanganyifu.
Anatoa ile mbegu tu mzuri ati na Mungu aione.
Anatoa mbegu mzuri ati Mungu aione, na anapuzilia mbali na kutupilia mbali utakatifu.
And he throws away holiness. The Lord does not see the multitude of your sacrifice.
Bwana haoni ile ukuu ya kujitolea kwako.
What he sees, that in that heart is holy.
Kile anachoona ya kwamba katika moyo huo ni utakatifu, haina dhambi, amejitenganisha.
It has no sin. It has set herself apart. Hallelujah.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
We need to set ourselves apart.
Tunapaswa tujitenganishe, tunapaswa tutiwe wakfu
We need to be consecrated for the Lord to hear us, for the Lord to visit us.
kwa Bwana kutusikia, kwa Bwana kututembelea, kwa kuwa ameahidi kututembelea.
For he has promised to visit us. Let
Wacha tujitenge na dhambi kikamilifu.
Completely. Hallelujah.
Haleluya.
We have other things like sacrifice and obedience.
Tuna masuala mengine kama dhabihu na utiifu.
Sacrifice and obedience.
Dhabihu na utiifu, sote twajua
We all know between sacrifice and obedience,
kati ya dhabihu na utiifu,
which one does the Lord sees most?
je, Bwana anatafuta nini zaidi?
Which one?
Je, ni gani?
Sacrifice and obedience. Which one?
Kati ya dhabihu na utiifu ni gani?
Hallelujah. Let us very much. That's good. Let us read from the book of Psalms chapter number 40.
Zaburi 40,
You have answered it correctly.
mumeijibu ipasavyo.
Psalms 40, to affirm that.
Zaburi 40 kuthibitisha.
What does the Lord need?
Je, Bwana anahitaji nini?
Psalms 40.
Zaburi 40,
Psalms chapter 40, verses 6 to 8.
kitabu cha Zaburi 40 6 hadi 8.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are there, you can just say amen.
Ikiwa umefika pale sema amina.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema,
Sacrifice and offering you did not desire,
dhabihu na sadaka hukuvitaka,
but my ears you have opened.
lakini umefungua masikio yangu.
Burnt offerings and sin offerings you did not require.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukuzihitaji.
Then I said,
Ndipo niliposema, mimi hapa nimekuja.
here I am, I have come. It is written about me in the scroll.
Imeandikwa kuhusu mimi katika gombo.
I desire to do your will.
Ee Mungu wangu, natamani kufanya mapenzi yako.
I desire to do your will, my God.
Ee Mungu wangu, natamani kufanya mapenzi yako.
Your law is within my heart.
Sheria yako iko ndani ya moyo wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hear what David is talking here.
Sikiza kile ambacho Daudi anazungumzia hapa.
Because David has seen the Lord
Kwa sababu Daudi amemwona Bwana
ever since he was young
tangia alipokuwa mdogo na sasa yeye ni mzee.
and is now old. He has been able to know how the Lord operates.
Ameweza kujua jinsi Bwana anatenda kazi.
Hallelujah. He knows how the Lord operates.
Haleluya. Anajua vile Bwana anatenda kazi.
And he knows that this Lord,
Na anajua ya kwamba huyu Bwana
even if you give him so many sacrifices,
hata kama utampatia sadaka au dhabihu nyingi, umpatie sadaka mingi, basi yeye havutiwi nazo.
you give him more offerings, he does not desire. Hallelujah.
Haleluya.
He does not desire.
Havutiwi nazo.
In as much as you can give him your whole world, your whole wealth,
Hata kama utampatia ulimwengu wako wote, utajiri wako wote, yeye hatamani au havutiwi nazo.
he does not desire. Because indeed the whole world belongs to him.
Kwa sababu hata hivyo ulimwengu wote ni milki yake, utajiri wote ni wake.
All the wealth belongs to him. There is nothing you can give the Lord.
Hakuna chochote unaweza mpa Bwana, hatamani hayo yote.
He does not desire all that. He is saying, what I desire from you
Anasema, ninachotamani kutoka kwenu ni utiifu.
is obedience. Hallelujah.
Haleluya.
Say obedience.
Sema utiifu.
That's what he desires.
Hicho ndicho anachotamani.
You remember what we have read there back there in the book of Exodus 19?
Unakumbuka tulichosoma pale katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5, anasema
Verses 5. He says that now if you obey me fully
ya kwamba ikiwa mtanitii kikamilifu
and keep my covenant,
na kutunza agano langu, hiyo ndio ahadi
that is the promise. That as you are coming before the Lord,
ya kwamba unapokuja mbele za Bwana, anasema
he is saying, when you will fully obey me
wakati mtanitii kikamilifu
and keep my covenant,
na muweze kutunza agano langu,
I will do this and this.
basi nitafanya hili na lile, nitawaponya, nitawainua,
I will heal you. I will uplift you. I will promote you.
nitawainua.
All the desires of your heart, I will meet Them.
Matamanio yote ya mioyo yenu
Nitakutana nayo.
Hallelujah.
Haleluya!
If you obey the Lord, He has not asked for any sacrifice.
Ikiwa utamtii Bwana, hajauliza au hajaomba sadaka yoyote,
He only needs your total, full obedience.
anataka tu utiifu wako kikamilifu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Let's read also from the book of Hebrews 10:5 to 10.
Kitabu cha Waibrania 5, ninapotamatisha.
As I'm making this final. Hebrews 10:5 to 10.
Kitabu cha Waibrania 5:10, 5 hadi 10.
The book of Hebrews chapter 10 verses 5 to 10.
Kitabu cha Waibrania mlango wa 10, 5 hadi 10.
The Bible says,
Biblia inasema,
therefore,
kwa hiyo
when Christ came into the world, he said,
Kristo alipokuja duniani alisema,
sacrifice and offering you did not desire,
dhabihu na sadaka hukuzitaka,
but a body you prepared for me.
bali mwili uliniandalia.
With burnt offerings and sin offerings you were not pleased.
Sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukupendezwa nazo.
Then I said,
Ndipo niliposema, tazama niko hapa,
here I am. It is written about me in the scroll.
kama ilivyoandikwa katika kitabu,
I have come to do your will,
nimekuja kuyafanya mapenzi yako, e Mungu.
my God. Hallelujah.
Haleluya!
The will of God.
Mapenzi ya Mungu, nimekuja,
I have come that your command has been written in my heart,
ya kwamba amri yako imeandikwa moyoni mwangu,
so that I can be able to do them because they have been written in my heart.
ili kwamba niuweze kufanya amri zako, kwa kuwa zimeandikwa moyoni mwangu.
To fully obey your word.
Kutii kikamilifu neno lako, kulifuata neno lako.
To follow your word. Hallelujah.
Haleluya!
So the Lord needs obedience from you.
Kwa hivyo Bwana anahitaji utiifu kutoka kwetu.
So when we are saying obedience is key,
Kwa hivyo tunaposema utiifu ni nyeti katika maandalizi yote, hata jinsi tumesikia leo,
in all the preparations, even as we have heard today, it is very much key to obey whatever the word of the Lord is saying.
ni nyeti sana kutii kile ambacho neno la Bwana linasema,
That we are going to appear before the Lord.
ya kwamba tunaenda kujiwasilisha mbele za Bwana.
Obedience to the word of God is key.
Utiifu kwa neno la Mungu ni nyeti.
Obedience to the word of God, which says humility and reverence, is key.
Utiifu kwa neno la Mungu ambalo linasema kumcha Bwana na unyenyekevu ni nyeti.
Obedience to what the Lord is saying, that purification is key.
Utiifu kwa neno la Mungu anaposema kutiwa wakfu ni nyeti, kabla ujiwasilishe mbele za Bwana.
Before you appear before the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
Very much key.
Mnyeti kabisa.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We know we are preparing.
Tunajua tunajiandaa, na tunapojiandaa
And even as we are preparing, we need to set things right before the Lord.
lazima tuweke mambo sawa mbele za Bwana.
Even as we have read this word,
Hata jinsi tumesoma neno hili,
you really know the condition of your heart.
kwa hakika unajua hali ya moyo wako.
You as a person, you know the condition of your heart.
Wewe kama mtu unajua hali ya moyo wako,
You know how you have been struggling.
unajua jinsi umekuwa uking'ang'ana.
You have been struggling the entire year
Huenda umekuwa uking'ang'ana mwaka mzima
just to be able to defeat a certain sin.
kuweza tu kushinda dhambi fulani.
This is your time now
Huu ndio wakati wako sasa
that you have to call the Lord that before I come before you,
ya kwamba mwambie Bwana, kabla nije mbele zako,
my condition is this and this.
hali yangu ni hii na hii.
You just be genuine to yourself
Uwe tu wazi kwako mwenyewe na umwambie Bwana,
and you tell the Lord that my condition is this and this.
hali yangu ni hii na hii na hii.
I don't want when I come before you,
Sitaki wakati nitakuja mbele zako
these stains are still in my heart.
mawana madoa haya bado yangali moyoni mwangu,
These stains are still in my garment.
madoa haya bado yangali katika vazi langu.
He is giving you today an opportunity
Leo anakupa fursa kabla hujiwasilishe mbele zake,
before you appear before Him that you should purify yourself and consecrate yourself.
Ya kwamba ujitie wakfu na ujitakase.
Hallelujah. And he's ready when you call him in genuinely.
Haleluya! Na yuko tayari utakapomuita yeye yuaje, kuwa tu wazi kwako mwenyewe
Just be honest to yourself and present yourself to the Lord and pray.
na ujiwasilishe mbele za Bwana na uombe
And bring right repentance before him.
na ulete toba inayopaswa mbele zake.
He is ready to purify you.
Ako tayari kukutakasa.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Even as I finish,
Hata ninapomalizia,
I remember before I went the fastest meeting of the Lord.
nakumbuka kabla niende katika mkutano wangu wa kwanza kabisa wa Bwana, kamwe sikuwa nimewahi enda katika mkutano wa Bwana,
I had never gone to the meeting of the Lord. And I really desire to go to the meeting of the Lord.
na nilikuwa nimetamani sana kwenda katika mkutano wa Bwana,
Although I was not really born again.
ingawaje sikuwa nimeokoka,
But I really wanted the Lord.
lakini nilimtaka Bwana.
It is very, you are, okay, I can say that you are much privileged.
Naweza sema ya kwamba mko na tunuku kubwa,
Because with me, I was not in the church, in this church.
kwa sababu kwangu mimi sikuwa katika kanisa hili
When I was saying that I'm going to that meeting.
nilipokuwa nasema naenda katika mkutano huo.
You are so much privileged because we can read this word and tell you how to prepare for the visitation of the Lord.
Muna tunuku kubwa sana kwa kuwa tunaweza soma neno hili na tuwaambie jinsi ya kujiandaa mbele za Bwana,
With me, I was a sinner. I was just, nilikuwa natendanga dhambi. Then nikajiuliza tu, because I'm going to this meeting of the prophet of God.
kwa sababu naenda katika mkutano huu wa nabii wa Bwana,
And I always hear how people are delivered in that meeting.
na kila mara nimesikia jinsi watu wanakombolewa katika mkutano huo.
Then I just told myself,
Kisha nikajiambia
I need to reduce the rate of sin in me.
napaswa nipunguze kiwango cha dhambi ndani yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's I'm giving my own testimony.
Natoa ushuhuda wangu mimi mwenyewe.
I'm just seated somewhere and I'm asking myself, this time round, I just want to reduce the rate of sin.
Nilikuwa nimeketi tu chini na naangalia, nasema wakati itabidi nipunguze kiwango changu cha dhambi.
When I say I have to reduce the rate of sin, you understand, as a youth,
Ninaposema inapaswa nipunguze kiwango, unaelewa kama kijana.
I knew myself I'm a sinner.
Nilijijua kama mtenda dhambi.
So I could say, at least nataka nipunguze tu kiwango cha dhambi, nataka nipunguze madhambi zangu, nipunguze. Okay, sijasema nimalize, nipunguze. Because ninaenda huko na najua huko, nasikia watu huko wamejaa huko, huko wanajaa kwa hiyo mkutano.
Nipunguze.
Sijui kama nitakuwa nimepanda kwa miti ndio nione huko, and I was just imagining.
Nilikuwa nawazia tu.
Labda kama nitakuwa nimepanda kwa miti alafu ninatazama nabii wa Bwana huko hivyo mali, maybe hapo huko mimi sitamfikia. That's how I was imagining.
Hivyo ndivyo nilikuwa nawazia.
Alafu sasa niko hii miti hapo juu, alafu sasa aombe, alafu unajua kama uko na dhambi mingi utaanguka kutoka hapo juu na uanguke chini. So I was thinking all those things, nilikuwa nafikiria vitu kama hizo.
Nilikuwa nafikiria mambo kama hayo.
So what I need to do is to reduce the rate of sin.
Kwa hivyo ambacho napaswa nifanye ni kupunguza kiwango cha dhambi zangu,
Ili Bwana akikuja nisianguke kutoka kwa hii miti, labda nitakuwa napanda miti. I was thinking, labda sitaweza kuona, nitapanda hii miti ndio nimuone nabii wa Bwana.
ili Bwana akija.
Hallelujah.
Haleluya.
That's what was going through my mind.
Hiyo ndio ambayo ilikuwa inapita katika mawazo yangu.
Kwa hakika kabisa nikapunguza the rate of sin, si mchezo.
Kwa hakika kabisa nikapunguza kiwango cha dhambi.
Kiherehere mingi nikapunguza.
Kiherehere mingi nikapunguza.
Kufuata wasichana nikapunguza.
Kufuata wasichana nikapunguza.
Yaani usharati nikapunguza.
Usherati nikapunguza.
Si ati nilimaliza, nilipunguza tu.
Nilipunguza.
Labda Bwana ataniona. That's what I was saying in my heart.
Hivyo ndivyo nilikuwa nasema katika moyo wangu.
Then when I went to the meeting of the Lord,
Kisha nilipoenda katika mkutano wa Bwana na hofu nyingi,
with a lot of fear, I have never seen such a like multitude.
sijawahi ona kamwe umati mkuu namna ile.
I was so much fearful what I saw.
Niliogopa sana kwa kile ambacho niliona.
When I saw one of the crippled walking just next to me,
Nilipoona mojawapo wa kiwete akitembea tu kando yangu,
then so much fear developed in me.
basi hofu mingi sana ikaweza kukua ndani yangu.
Then I started saying, oh, kumbe sasa mimi nilikuwa nimepoteza tu wakati wangu mwingi. Kumbe Mungu anafanya hizi maneno huku na mimi ndio niko tu, niko tu. Why am I? Niko tu, au mimi miaka yangu yote. Niko tu. And the Lord is doing all these things.
Niko tu. Niko tu na Bwana anatenda mambo haya yote.
I was asking myself so many questions.
Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana.
As people were celebrating, because I didn't know how to celebrate, because people were celebrating, people wametembea, wanamfuata na mkongojo wanatembea. Mimi I was just asking myself, hey, hey.
Hii miaka yote nimekuanga wapi mimi? Yaani najiuliza, hii miaka yote nimekuanga wapi mimi sasa jamani? Kama mambo kama hii inaweza kuwa inatendeka. Na mimi niko tu somewhere tu nimetulia tu nidhani nimeokoka. Kumbe sijaokoka. Hallelujah.
Haleluya.
Those are the things that was happening in my mind as I was seeing all these things, all the miracle happening in that particular field.
Hayo ndiyo mambo ambayo ilikuwa inapita katika mawazo yangu nilipokuwa naona mambo hayo yote, miujiza yote ikitendeka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When we finished everything, because I had the desire of my heart was one thing was this.
Tamanio mojawapo la moyo wangu lilikuwa,
I had an allergy which was almost developing to be an asthma.
nilikuwa na allergy ambayo ilikuwa inaelekea hadi kiwango ya kuwa asma.
Nikiingia kwa vumbi, kifua ilikuwa inajaa.
Nikiingia kwa vumbi kifua inajaa,
Inajaa kabisa, nasikia inalia, kifua inalia, nikasema hii ni asthma. I had used a lot of drugs
na nilikuwa nimetumia dawa nyingi sana
to be able to reduce your, asthma is not treatable.
ili kupunguza yale makali ya asma.
Hallelujah.
Haleluya.
But I asked the Lord,
Lakini nikamuuliza Bwana,
even in my state I know I'm a sinner.
hata katika hali yangu najua mimi ni mgonjwa na nimeng'ang'ana kabisa kupunguza dhambi, lakini kile ambacho nataka Bwana ni mambo mawili tu nahitaji.
Na nimeng'ang'ana kupunguza da. But what I want you, Lord, there are only two things I need. One of them, I want to be a serious Christian
Moja wapo, nataka niwe Mkristo wa kumaanisha,
who is seriously saved.
ambaye ameokolewa kwa kumaanisha.
Then I told him, I don't want to be like Christian like this one I'm seeing like this one here.
Kisha nikamwambia,
Because they are just like me.
sitaki kukua kama Mkristo kama hawa ambao naona hapa.
They are just like me. I don't see any difference between me and them. They claim to be born again, but I don't see any salvation in them.
Wao ni kama mtu mimi, wanadai ya kwamba wameokoka, lakini sioni wokovu wowote ndani yao.
And I was referring, I want that salvation that looks like the people in that church.
Nataka ule wokovu ambao unafanana na watu wa ile kanisa,
Because they are very serious in salvation.
kwa sababu wamemaanisha sana katika wokovu wao.
So Lord, when I come to this meeting, one of the prayer item is you have to change me to be like them.
Kwa hivyo Bwana, nitakapokuja katika mkutano huu, mojawapo la hitaji langu la maombi ni kwamba unibadilishe niwe kama wao,
Because they are very serious in salvation.
kwa sababu wao ni wa kumaanisha sana katika wokovu wao.
That was one of the prayer requests.
Hiyo ilikuwa mojawapo ya ombi langu.
The second prayer request,
Ile hitaji lingine la maombi, sasa ninayo hali hii,
now I have this condition. I want you to heal that condition.
ninataka uiponye hiyo hali.
Those two things.
Hayo mambo mawili,
If I get those two things,
nikipata hayo mambo mawili,
then I will really know that you have really saved me.
basi nitajua kwa hakika umeniokoa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And when I went to that meeting,
Na nilipoenda katika mkutano huo,
when I came out from that meeting,
nilipotoka katika mkutano huo,
although I came out from that meeting, I did not sikujiunga na kanisa la Toba.
ingawaje nilipotoka katika mkutano huo sikujiunga na kanisa la Toba,
Niliendelea kujiunga na kanisa yangu ya AIC.
niliendelea tu kushiriki katika kanisa langu la AIC.
But kuna something different that happened in my life.
Lakini kitu tofauti kilifanyika maishani mwangu.
When I came from that meeting of Kisumu,
Nilipotoka katika mkutano huo wa Kisumu,
I just found myself, I'm just alone.
nilijipata tu niko peke yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, I'm a person mwenye napenda sana friends sana, napenda sana jokes, napenda sana, yani lazima nikuwa na my friends tuongee. I'm such a kind of a person.
Mimi ni mtu sampuli hiyo.
But I found myself, I'm just alone.
Lakini nilijipata niko peke yangu.
Yani, you feel in your heart, you don't want to go to friends. You don't want to go to the pool. You don't want to go and watch football. You don't want to go and all those manner of things that you used to do.
Unahisi tu ya kwamba sitaki kwenda kutembelea marafiki, sitaki kwenda kucheza pool, sitaki kwenda kuangalia football,
I don't want to move, move. To move, move kwa barabara nikutane na madem. I don't want.
sitaki kutembea tembea barabarani nikikutana na wasichana.
I just found myself, I'm just in the church.
Nilijipata tu niko katika kanisa peke yangu kanisani.
Alone in the church. Remember, the church has got more than 500 people.
Kumbuka kanisa iko na wafuasi yapata 500,
But I was alone in the church.
lakini nilikuwa peke yangu kanisani.
From Monday to Saturday, I'm alone in the church.
Kutoka Jumatatu hadi siku ya Jumamosi niko peke yangu kanisani.
I'm just seated.
Nimeketi tu, nalisoma neno,
I read the word and I try to pray because I didn't know how to pray. I try to pray.
alafu najaribu kuomba kwa kuwa sikuwa najua jinsi ya kuomba.
That was the first week.
Hiyo ndio ilikuwa juma la kwanza.
The second week, then Realized, no, I need to fast.
Juma la pili nikagundua hapana, napaswa niingie katika mfungo.
I need to fast.
Napaswa kufunga.
Because my last fasting is like 7 years ago.
Kwa sababu mfungo wangu wa mwisho yapata miaka 7 iliyopita.
And it was only kufunga tu moja tu kuanzia unaacha chakula ya asubuhi na ya lunch. Alafu unafungua jioni.
Na ni ile tu kufunga ya kuachana na chakula ya asubuhi na kile chakula ya mchana kisha jioni nakula.
That was the last fast I had. That was 7 years ago.
Hiyo ndio ilikuwa mfungo wangu wa mwisho ambao ilikuwa ni miaka 7 iliyopita.
And I remember that fasting was, hey, ilikuwa mambo mengine magumu sana. Hallelujah.
Haleluya.
Mpaka nikaapa wakati nilimaliza fasting jioni. Then nikaapa nikasema hii story ya kufasting ya mapasta hiyo vitu sitaki. Ile njaa ilinigonga. Ile mandazi nilikula kwa hoteli hiyo jioni kabla sijaenda sapa. Nikasema mambo ya fasting hapana, hiyo si ya sisi. Hiyo ni ya mapasta hiyo. But when that day came,
Lakini hiyo siku ilipofika nikasema napaswa kuingia katika mfungo.
then I said I need to fast. Then my brother called me from Eldoret.
Alafu ndugu yangu akanipigia kutoka Eldoret.
Akaniambia mtumishi, sasa tumetoka mkutano na Bwana, si tufunge pamoja.
Ananiambia mtumishi, tumetoka kwa hiyo mkutano ya Bwana, si tufunge pamoja.
Na utafute kama mtu mmoja tu hapo ndani kwa hiyo kanisa mwenye yako serious kidogo. Mwenye yako serious kidogo.
Serious.
Hallelujah.
Haleluya.
Nikatafuta mtu mmoja mwenye yako serious kidogo yeye church yote mzima. Kijana mmoja tufunge na yeye. Tukakuwa watu watatu. Mmoja ako Eldoret, mimi tuko Mount Elgon. Then nikamuuliza, akaniuliza tufunge siku ngapi? Hata bila kufikiria, 3. Na moja ilinishinda 2006.
Mfungo ya siku moja ilinishinda mwaka 2006.
This is 2013.
Huo ni mwaka 2013.
Sikufikiria ile ilinishinda, sema tu tufunge siku 3. Tunakunywa tu maji tu, tunakunywa tu maji. Jioni peke yake kikombe kimoja. And the Lord helped me to funga those 3 days.
Na Bwana alinisaidia nikaingia katika huo mfungo kwa siku 3.
Nilipofunga hivyo siku 3, then ni kama nikasukuma sasa separation tena ikakuwa real, real, real separation.
Ile kutenganishwa ikawa ya kweli hakika.
Hutaki kitu inaitwa dhambi.
Hautaki kitu ambayo inaitwa dhambi.
Real separation now.
Kutenganishwa kwa hakika.
Hallelujah. Hata mtu akikuona, you are just very serious.
Haleluya. Mtu akikuona anaona wewe ni wa kumaanisha sana.
Kama kuna msichana alikuwa anakumezea hapa, anakuja kukusumbua sumbua, ataona hii jamaa tu ako tu serious, hataki upuzi.
Ikiwa kuna msichana ambaye alikuwa anakuja kukusumbua, ataona tu huyu jamaa ako serious na hataki upuuzi.
Sijui kama ulikuwa mtu ya boyfriend, sijui girlfriend, ataona tu uko serious, hutaki upuzi.
Ikiwa kulikuwa na masuala ya boyfriend girlfriend, ataona tu ya kwamba hautaki hiyo upuuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
That was my journey.
Hiyo ndio ilikuwa safari yangu.
Because when I went to that meeting,
Kwa sababu nilipoenda katika mkutano huo, kwa hakika nilikutana na Mungu.
I indeed encountered the Lord. And that's to that things you asema hiyo. Hiyo hata sijui vile ilienda hata siku nikashangaa, nikasema
Na hiyo ugonjwa.
nikasema ngoja kwanza waje ni test. Hiyo kanisa nilikuwa nakaa, waje ni test nione kama kitu ilienda. Nikachukua kifagio. Sasa hiyo that Jumapili watu walikuwa wamekuja wengi sana, ilikuwa na vumbi vumbi. I started sweeping.
Nikaanza kufagia kanisa.
Vumbi inainuka hivi.
Vumbi nainuka.
Nikamaliza kusweep the entire church.
Nikamaliza kufagia kanisa lote.
Huyo mtumishi mmoja ambaye alikuwa nimemchagua akaniuliza, mtumishi, ulikuwa uniambia unakuwa na shida ya vumbi. Nikamwambia mbona nimefagia na sisikii chochote bwana. Sifungu kifua. Na nikagundua kumbe aliponya.
Ndio nikagundua nilipata uponyaji wangu.
Aliponya. Hallelujah.
Haleluya.
The Lord, when he has promised to visit.
Bwana wakati
And remember that meeting is a meeting ambayo ilikuwa ni ile cloud.
nikumbuka huo ni ule ambao ulikuwa ni mkutano wa wingu.
With my ignorance, because I didn't know the vile unatakana uende prepare, I just went like that as I have told you.
Na kupuuzilia kwangu kwa kuwa sikuwa najua jinsi tunafaa kujiandaa, nilienda tu hivyo jinsi nilivyowaeleza.
And that was my turning point.
Na hiyo ndio ilikuwa mahali pangu pa mageuzi.
That's when I started loving the Lord.
Hapo ndipo nilianza kumpenda Bwana.
Then now he gave me true salvation.
Kisha akanipa wokovu wa kweli.
So when you also, if you are going to this meeting,
Kwa hivyo ikiwa unaenda katika mkutano huu,
desire such a thing.
tamani jambo namna hiyo.
If you have never been visited, umekuwa ukiendanga tu alafu unarudi.
Ikiwa hujawahi kamwe kutembelewa, umekuwa ukienda na kurudi, we ni yule yule, haubadiliki, haubadiliki, haubadiliki.
Unaona tu wewe ni ule ule tu. Au change, wewe ni ule ule tu. You don't change. Kama ni mjamaa wa matusi, utakuja unaendelea na matusi yako.
Kama we ni mtu wa matusi, utaenda na urudi uendelee na matusi.
Kama ni mtu wa kufuatafuata mademu na wasichana sijui nini, wewe ni ule ule bado huja change.
Kama we ni mtu wa kufuatana na wasichana, utaenda na urudi na bado hujabadilika.
I speak this so that when you go to this meeting, Ask the Lord, I need a change.
Ninazungumza haya ili utakapoenda kwa Bwana umuulize Bwana ya kwamba nahitaji mageuzi, nahitaji mabadiliko.
I need a change. Usichome tu pesa yako shilingi 3,000 na urudi bure.
Usichome 3,000 uende na urudi bure.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Usiende kurudi bure.
Usiende na kurudi bure.
That's why when you are going to this meeting, go and focus.
Ndipo tunapoenda katika mkutano huu, nenda na uwe ulenge.
Na wale ambao wamezoea kuendanga tu, kuendanga na wanaenda sasa ndio waende kusalimiana huko. Nimekumiss.
Na wale ambao wamezoea kwenda tunakusalimiana, jaribu kuacha hiyo kitu raundi hii.
Jaribu kuacha hiyo kitu. Na uende focus tu na Mungu tu, uko tu serious.
Uende na umlenge tu Mungu, uwe wa kumaanisha.
Kama ni worship the Lord, worship the Lord.
Ikiwa ni kumwabudu Bwana, umwabudu Bwana.
Unapiga magoti yako unaomba Bwana akumbuke ile vitu ambavyo umeziandika hizo.
Unapiga magoti, unaomba Bwana akumbuke yale mambo ambayo umenakili chini.
Hakuna kwenda kutembelea si marafiki si town, uende si Nakuru town, uende kutembelee wapi? Uende kule si machakula gani? Hizo vitu unaachana nazo.
Hizo ulenge.
Then you focus. Then you'll see what the Lord will do in your life.
Basi utaona kile ambacho Bwana atafanya katika maisha yako.
I promise you, you'll never remain the same.
Ninakuahidi ya kwamba hutabaki sawia.
Even me, I'm promising myself, I'm asking myself, I need to go there now. I just want a certain change in the spiritual awakening.
Hata mimi ninajiahidi na ninataka ninapoenda pale nipate mabadiliko kidogo katika maisha ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Because maisha ya kiroho yako ikiwa sawa,
Kwa hiyo, kwa sababu maisha yako ya kiroho ikiwa sawa,
hata maisha ya physical utaweza.
hata maisha ya kiasilia utaweza.
Because mambo mingi huwa inaendelea katika rohoni.
Kwa kuwa mambo mengi hufanyika katika roho.
Na kama hautakuwa juu, hautakuwa na nguvu katika maisha ya kiroho,
Kama hautakuwa juu, hautakuwa na nguvu katika maisha ya kiroho, maisha ya kawaida itakusumbua.
maisha ya kawaida itakusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Poverty is even in the spiritual.
Umaskini uko katika hata nyanja za kiroho.
Unajua hivyo?
Je, unajua hiyo?
Inaundiwa kwa kiroho kwanza. Si ati unajipata wewe ni maskini tu.
Inaundwa katika nyanja ya kiroho kwanza. Si tunajipata wewe ni maskini.
Unajipata tu wewe tu ni mtu tu unasumbua tu. No, hizo vitu zote zimeundiwa katika nyanja za kiroho.
Unajipata tu wewe ni mtu ambaye unasumbua.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So we need to go and work out maisha ya kiroho, tuipush ipande juu so that you can be above.
Tunapaswa twende tushughulikie maisha yetu ya kiroho ili kwamba tuwe juu kileleni kabisa.
You will be having authority over things ambazo unaziona these things.
Utakuwa na mamlaka kwa mambo ambayo unayaona
Hivi vile inasumbua physical hizi.
ya kwamba haya mambo ambayo yananisumbua katika hali ya kiasilia,
I need to do something in the spiritual.
napaswa nifanye kitu katika nyanja ya kiroho.
And to do this, prepare as I have told you.
Ili kufanya hivyo, jiandae jinsi nilivyowaambia na mtaona tofauti.
And you'll see a difference. Let us all stand up.
Wacha sote tusimame.
We want to worship the Lord,
Tunataka tumwabudu Bwana.
even as we all come to repent before the Lord.
Hata sote tunapokuja kutubu mbele za Bwana,
We want to repent of all our sins.
tunataka tutubie dhambi zetu zote.
And you are telling the Lord, I am coming before you.
Na unamwambia Bwana, naja mbele zako, tafadhali nikumbuke.
Please remember me. I need to be changed.
Nahitaji kubadilishwa, nahitaji kubadilishwa katika maisha yangu ya kiroho,
I need to be transformed in my spiritual life so that I can be able even to manifest in the physical.
ili kwamba iweze kudhihirika hata katika hali ya kiasilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us worship the Lord. You can all stand up even to worship the Lord
Wacha tumwabudu Bwana. Tunaweza sote kusimama tunapomwabudu Bwana
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
I want us to worship this song.
Nataka tuabudu wimbo huu.
We have just worshipped in the morning.
Tumeuabudu asubuhi.
Nishike mkono.
Nishike mkono.
Nishike mkono. You are telling the Lord akushike mkono. Unamwambia tu Bwana akushike mkono unapoabudu wimbo huu. Na ninapoendelea na wimbo huu, kila mmoja ataenda mbele za Bwana, alete toba zake mbele za Bwana katika mood ya prayer.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Lord, and I will pray the leading of the Holy, the leading of the word, my Father. Lord Jesus, I plead with you that you may remember me today. You may remember me today, my Father, as I prepare to be before you, Jehovah. As I prepare to appear before you, my Father, I ask you that you may remember me, my Father. I am unworthy servant, my Lord. I am unworthy person before you, Jehovah. Lord Jesus, remember me. Remember us, O Lord. Even as your church, oh my Father of Malindi, we have, Jehovah, my Father, stagnated in one position. We have stagnated in one position of service unto you, Jehovah, my Father. We have not given you the true and proper worship, my Lord, because of the stains in our hearts, the stains of sin in our hearts. Remember us, oh my Father. We are sexually immoral people. We are not Jehovah righteous. We are adulterous people, my Lord. May you remember us and forgive us, O Lord, and erase everything in our hearts. There's so much wicked before you, my Father, that might hinder, Jehovah, your visitation, that might hinder my transformation, and even the transformation of your church, oh my Lord. Whatever, my Father, that might stand your way, oh my Lord, that might stand and block, Jehovah, even the blessing and the visitation of the Lord upon our lives, oh my Lord. Remember us, Jesus. Remember us, mighty Holy Spirit. Remember us, Jehovah, my Father. We desire you, my Lord. We desire a new thing in our life. A new thing, Jehovah, my Father, that has not been used to be there, my Lord. We desire you new thing, Lord. Create a new thing in our lives that we may worship you differently, my Lord. Oh, my Father, help us, O Lord. Oh, Jesus. Help us, O Lord.
I know the Lord is so faithful.
Najua Bwana ni mwaminifu sana,
And I will ask you to repeat after me just in Kiswahili.
na nitawaomba muweze kurudia nyuma yangu kwa lugha ya Kiswahili.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
siku hii ya leo
siku hii ya leo
nimesikia neno lako
nimesikia neno lako
kuhusu kujiandaa
kuhusu kujiandaa
kujiwakilisha mbele zako,
kujiwakilisha mbele zako,
na umetupa vipengee
na umetupa vipengele
ya jinsi ya kujiwakilisha mbele zako,
ya jinsi ya kujiwakilisha mbele zako.
na nimetambua ya kuwa
Na nimetambua ya kuwa
sijayafikia hayo vipengee,
sijayafikia hayo vipengele,
bado ningali na kiburi ndani mwangu
bado ningali na kiburi moyoni mwangu
na sina hofu ya Bwana.
na sina hofu ya Bwana.
Bado vazi langu lina doa,
Bado vazi langu lina doa,
doa la dhambi
doa la dhambi
ambayo haiwezi kunisaidia
ambayo haiwezi kunisaidia
kuweza kufika mbele zako.
kuweza kufika mbele zako.
Bado nimetambua
Bado nimetambua
nimekuwa mwenye mambo mengi ya uovu,
nimekuwa mwenye mambo mengi ya uovu,
sijawakilisha mwili yangu kama dhabihu iliyo hai
sijawakilisha mwili wangu kama dhabihu iliyo hai takatifu mbele zako.
takatifu mbele zako. Siku hii ya leo naja mbele zako nikitubu maovu yangu yote, kiburi yangu yote.
Siku hii ya leo naja mbele zako nikitubu maovu yangu yote, kiburi yangu yote, ninatubu uasherati, ninatubu uzinzi, ninatubu uongo, ninatubu ufisadi.
Ninatubu uasherati, ninatubu uzinzi, ninatubu uongo, ninatubu ufisadi. Baba, siku ya leo naomba unisamehe, naomba unioshe upya, unisafishe tena, unitenge tena na maovu haya,
Baba, siku ya leo naomba unisamehe, naomba unioshe upya, unisafishe tena, unitenge tena na maovu haya, kwa maana natamani kubadilika.
kwa maana tamani kubadilika. Napokuja mbele zako katika mlima wako mtakatifu, natamani kubadilika, natamani maisha yangu ya rohoni kubadilika.
Napokuja mbele zako katika mlima wako mtakatifu, natamani kubadilika. Nataka maisha yangu ya rohoni kubadilike.
Baba, siku ya leo unioshe, unitakaze na unisaidie, ili kwamba Jehova, ninakuja na mizigo yangu, mizigo ya dhambi, mizigo ya magonjwa.
Baba, siku ya leo unioshe, unitakase, unisaidie, ili kwamba Yehova, nimekuja na mizigo yangu, mizigo ya dhambi, mizigo ya magonjwa.
Naomba Jehova unikumbuke na uniondolee mizigo haya yote katika jina la Yesu.
Naomba Yehova unikumbuke na uniondolee mizigo hii yote, katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo nimeokoka na kuamini.
Siku ya leo nimeokoka na kuamini.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
Jehovah God, you are the mighty God of Israel.
Yehova Mungu, wewe ndio Mungu mkuu wa Israeli, wewe ndiye Mungu wa ajabu wa mbinguni,
You are the tremendous God of heaven. You is the King of all kings.
wewe uliye mfalme wa wafalme wote, wewe ndiye Bwana wa mabwana wote, wewe ndiye mwaminifu wa Israeli,
You are the Lord of all lords. You are the faithful one of Israel. And your faithfulness has never failed.
na uaminifu wako kamwe haijawahi tuangusha.
It is us who have failed you, Lord.
Ni sisi ambao tumekosea, e Bwana,
We have failed you, being Jehovah, my Father, failed you in our faithfulness to you.
ni sisi ambao tumekukosea katika uaminifu wetu kwako.
Father, today we repent.
Baba, leo tunatubu,
We repent of all our sins.
tunatubia dhambi zetu zote,
We repent of all our unfaithfulness.
tunatubia kutokuwa uaminifu kwetu,
We repent of all our wickedness.
tunatubia maovu yetu yote.
Father, for so long, look, we have stagnated
Baba, kwa muda mrefu tazama, tumekwama mahala pamoja, Baba yangu, hata maisha yetu ya kiroho imekwama, Baba yangu.
in one point, my Father. Even our spiritual life, it has stagnated, my Father. But today, mighty Father, we plead with you, Jehovah, that you may remember us once more as we prepare to appear before you, as you come to Visit your people as Malindi, as a person, I as a person, my Lord, do not pass me by.
Lakini leo Baba mkuu, tunakusihi Yehova ya kwamba tukumbuke mara tena tunapojiandaa kujiwasilisha, Unapokuja kutembelea watu wako kama Malindi, kama mtu binafsi, mimi kama mtu binafsi, Bwana wangu, usinipite,
Do not leave me, my Father.
usiniache Baba yangu, usiniache Baba yangu.
Do not abandon me, my Father. I need Jehovah reprieve, that you may help me, my Father.
Nahitaji kupumzishwa, ya kwamba unisaidie Baba yangu,
Remove me from sexual immorality.
niondoe kutoka kwa dhambi ya uasherati, niondoe kutoka kwa dhambi ya uzinzi,
Remove me from adultery. Remove me, Jehovah, from the wickedness of this world.
niondoe kutoka katika maovu ya ulimwengu huu.
The love of the world that has really crept in my life, Lord.
Upendo wa dunia ambao umejaa moyoni mwangu,
The love of the world that has really, really colonized my heart.
upendo wa dunia ambao umeweza kutawala moyo wangu, ninakuuliza Baba yangu
I ask you, my Father, that even as I prepare to come before you,
ya kwamba napojiandaa kuja mbele zako, nibadilishe Yehova, nibadilishe mara tena,
may you transform me, Jehovah. May you change me once more, that I may be used as your vessel once more, Jehovah, in your house, oh my Father, that I may make an impact, Jehovah, in this sinful world,
ya kwamba nitumike kama chombo chako mara tena Yehova, katika nyumba yako Baba yangu, ili kwamba nikafanya utofauti katika ulimwengu huu wenye dhambi, hata kuvutia wengi katika ufalme wako Baba mkuu,
even to attract more, Jehovah, to your kingdom. Mighty Father, in the mighty name of Jesus, I commit these blessed people before you.
katika jina kuu la Yesu ninawaweka watu hawa wabarikiwa mbele zako.
Look, Jehovah, they are gathered, Jehovah, they have heard your word.
Tazama, wamekusanyika, wamelisikia neno lako.
It is my prayer that, Jehovah, you will remember them.
Ni ombi langu Yehova kuwa utawakumbuka.
As some were sick, Jehovah, in our midst, I ask you that you may visit them, Lord, in that particular powerful mountain of the Lord.
Wengine ni wagonjwa miongoni mwetu, na kuuliza uweze kuwatembelea Bwana katika mlima huu mkuu sana wa Bwana.
It is the prayer of our heart that, Jehovah, you will help them.
Ni ombi la mioyo yetu Yehova ya kwamba utatusaidia, utainua viwete katika kanisa hili,
You will raise the crippled, Jehovah, in this church. You will, Jehovah, open the blind eyes in this church.
utafungua macho ya vipofu katika kanisa hili,
You will, Jehovah, my Father, even the lame, you will heal them.
hata walemavu utawaponya Baba yangu,
Those with terminal illness, Jehovah, you're going to remember them.
wale walio na magonjwa sugu Baba yangu utawakumbuka.
We are crying to you, mighty Father.
Tunakulilia Baba mkuu, tusaidie kama Malindi,
Help us as Malindi, that as we come back, Jehovah, to Malindi, we may come back with victory in the mighty name of Jesus.
ya kwamba tunapokuja kutoka kurudi Malindi, turudi na ushindi katika jina kuu la Yesu.
May you bless even our journey as we begin our journey tomorrow in the morning.
Bariki safari yetu tunapoanza safari yetu hapo kesho asubuhi.
Bless our entire journey to the holy mountain of the Lord.
Bariki safari yetu yote katika mlima wa Bwana.
Your blood of Jesus may cover the entire journey.
Damu ya Yesu ifunike safari yote.
Even the bus we shall use may be covered by the mighty precious blood of Jesus.
Hata besi tutakayoitumia acha ifunikwe kwa damu ya thamani ya Yesu,
For the glory and honor of your holy name.
kwa ajili ya utukufu na heshima kwa jina lako.
We thank you, we bless you.
Tunakushukuru na kubariki.
Remember all the youth in this church.
Kumbuka vijana wote katika kanisa hili,
May you help them to walk in the holiness of the Lord.
wasaidie kutembea katika utakatifu wa Bwana,
Help them to abandon the ways of this world
wasaidie kuachana na njia za ulimwengu huu,
and separate them completely from immorality in the mighty name of Jesus.
na uwatenganishe kabisa kutoka kwa washerati katika jina kuu la Yesu.
Even the women and the men, remember them, Jehovah.
Hata wamama na wazee wakumbuke Yehova.
Bring transformation to their spiritual life
Leta mageuzi katika maisha yao kiroho, katika ibada zao Baba yangu, wabadilishe Baba yangu,
in their service, my Father. Transform them, my Father. That some will go to this meeting, my Lord.
na kwamba wengine wataenda katika mkutano huu,
Help them, Jehovah, as they come, my Lord.
wasaidie Yehova wanapokuja,
They may be transformed in your service, my Father.
waweze kubadilishwa katika ibada yako Baba yangu, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunaliheshimu jina lako, kwa kuwa hakuna kama wewe Baba yangu.
Father, we bless your holy name. For there is none like you, my Father. Even as these people prepare to go back home,
Hata watu wanapojiandaa kurudi manyumbani,
and some will be coming here, Jehovah, in the evening,
na wengine watakuwa wanarudi hapa masaa ya jioni,
even to wait for the journey that is ahead of us.
hata kuisubiria safari iliyo mbele yetu hapa.
I pray for them.
Ninawaombea,
I speak, Jehovah, your favor upon them.
ninanena kibali juu yao,
I speak protection upon them.
ninanena ulinzi ndani yao,
I speak Jehovah, provision upon them.
Nina neno utwalizi juu yao katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We thank you so much.
Tunakushukuru sana
As we cross over, Jehovah, to another year,
tunapovuka kwa mwaka mpya.
may you help us, Jehovah.
Tusaidie Yehova.
We have seen many, Jehovah, have lost their life.
Tumeona wengi wamepoteza maisha yao,
But Jehovah, we are calling upon you that, Jehovah, you may help us, even Jehovah, to go through
lakini Yehova tunakuita ya kwamba uweze Jehova kutusaidia hata kutuonekania
the coming year, Jehovah, of 2026.
katika mwaka ujao, mwaka 2026, katika jina kuu la Yesu,
In the mighty name of Jesus. With a lot of hope of service unto you, Jesus.
tukiwa na tumaini kubwa sana la ibada kwako Yesu, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Remember this church.
Kumbuka kanisa hili, linda kanisa hili, funika kanisa hili
Protect this church. Cover this church by the mighty precious blood of Jesus.
kwa damu kuu sana ya thamani ya Yesu,
That every defilement of this church, my Lord,
ya kwamba kila uendelezaji au maendeleo ya kanisa hili
will be, Jehovah, as per your will.
itakuwa kulingana na mapenzi yako, na utatusaidia Yehova, katika jina kuu la Yesu.
And you will help us, Jehovah, in the mighty name of Jesus. We thank you so much.
Tunakushukuru sana, asante sana Yehova, asante Yesu, asante Yesu,
Thank you so much, Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, mighty Holy Spirit. For it is in the mighty name of Jesus we do pray, trusting and believing.
kwa kwani katika jina kuu la Yesu tunaomba tukiamini, na kila mmoja aseme amina.
And everyone say amen. And the church say amen.
Kanisa liseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you so much.
Asanteni sana.
We have come to the end of the service,
Tumefika tamati ya ibada.
and we need to prepare
Tunapaswa tujiandae
for the journey that is ahead of us.
kwa safari ambayo iko mbele yetu.
The Lord is going to